Habari Tanzania. Mbele yenu ni Aminata Adolf Shamke, mkurugenzi wa Nataz Entertainment. Tunahusika na kuandaa shindano kubwa sana la Miss Tanzanite Manyara. Mpaka sasa tumeshaandaa mashindano ikiwa huu ni msimu wa tatu. Shindano la 2022 tulifanya vizuri na kwa ukubwa sana. Japo kulikuwa kuna changamoto kadhaa, lakini tulifanikisha na kufanya shindano lile kwa ukubwa. 2023 tulifanya shindano na tulifanikisha zaidi kwa ukubwa ukilinganisha na 2022, utaona tulipanda tena hatua nyingine zaidi. Na 2024 pia tumefanya mwezi wa 11 na tulifanya kwa ukubwa tena zaidi ukilinganisha na 2023. Unaona tena kila mwaka tunakuwa tunapanda, yani tunakuwa tunafanya shindano kwa ukubwa sana. Shindano la mwaka huu 2024, namshukuru Mungu, ikiwa ni msimu wa tatu, tulifanya vizuri na kwa ukubwa sana. Shindano lilikuwa lina kibali, watu wamelipokea kwa ukubwa sana na walitupa ushirikiano wa kutosha. Niseme tunawashukuru sana watu wote waliotupa ushirikiano kwa namna moja au nyingine. Niseme Mungu awabariki sana. Mafanikio yetu kwa shindano hili ni makubwa. Kutokea tulipoanza mpaka sasa tulipofika. Tunaendelea kushukuru watu wote waliotushika mkono, wadau wa maendeleo, makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, media mbalimbali, mmekuwa mkitusupport sana. Tunaendelea kuwashukuru, mmekuwa mkifikisha habari hizi kwa jamii. Ni kitu kizuri na tunasema tunaendelea kuwashukuru sana. Kwenye tasnia hii ya urembo niseme tumekuwa tuna mchango mkubwa sana kwa jamii, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii na tunafikisha vitu mbalimbali kwa jamii. Tunapinga masuala ya ukatili wa kijinsia, tunapeleka mahitaji, tunarudisha kwa jamii. Hata majuzi nimeona Miss wetu tu ameshaingia wa 2024. Ameshinda tu na kuanza kuingia kwenye majukumu. Alitembelea shule moja inaitwa Manyara Girls. Apeleka mahitaji pale na kuwapa burudani kidogo wanafunzi na kuwapa elimu mbalimbali, mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na mambo mengine mengi. Kwa hiyo sisi warembo niseme tuna umuhimu mkubwa sana kwa jamii. Tunaendelea kuomba ushirikiano wenu, msichukulie kama ni kitu kibaya au nini. Tunatumia urembo wetu kufanya mambo mbalimbali mazuri kwa jamii. Sisi kama Nataz Entertainment, kwanza tumeweza kuibua vipaji na kuviendeleza vipaji vya mabinti. Lakini kingine tumeweza kutangaza madini yetu kipekee yanayopatikana Tanzania, madini ya Tanzanite, na kuwaambia Tanzanite ni madini ya design gani, yanatengeneza nini na nini. Kwa hiyo wamepata uelewa mkubwa juu ya madini ya Tanzanite. Ni kivutio kikubwa kwa taifa letu, ni urithi wa kipekee. Tunajivunia madini yetu ya Tanzanite. Tumefanikisha kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Dawati la Jinsia. Tumeshirikiana nao kwa uzuri, na pia hata warembo wamekuwa wakipata elimu hiyo kwa sababu wenyewe ndio mabalozi wakubwa katika jamii yetu. Wamekuwa wakipatiwa elimu na kwenda kuwa mabalozi wazuri. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata. Tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali. Kama mnavyojua, hakuna jambo kubwa unaweza ukafanya bila kupata changamoto yoyote. Kwa hiyo changamoto zipo. Kuna tozo ambaye haijakaa vizuri pale. Nilikuwa na shauri irekebishwe tu, ndugu zangu wa BASATA, mnaweza mkatuangalia vizuri. Lakini kwenye swala la ushirikishwaji pia, ushirikishwaji katika matukio mbalimbali ambayo tunaweza tukakaa tukajadiliana na sisi tukatoa ushauri wetu, Katika masuala ya sanaa pia ushirikishwaji umekuwa ni mdogo, hatuupati. Kwa sisi watu wa mikoani ukiangalia hatutazamwi, na kama tunatazamwa hatushirikishwi. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wa BASATA, wizara husika za madini, wizara za maliasili, tunaomba mtushirikishe sisi kama wadau, tunaweza kutoa pia michango yetu kwa namna moja au nyingine. Na ukizingatia kwa sisi tunafanya ili jambo la sanaa, na ukiangalia tunafanya ni masuala ya kijamii, kwa sababu tunatangaza Tanzanite, Tanzanite ambaye inatangaza nchi yetu, sio kwamba tunajitangaza sisi. Ni masuala ya kijamii, tunasapoti mabinti ambao kwa namna moja au nyingine wanapata ajira, wanapata mitaji. Kwa hiyo tunaomba kwa namna moja au nyingine tuangalie kwa jicho la tatu. Malengo yetu sisi kama Nataz Entertainment na waandaaji wa shindano kubwa sana la Miss Tanzanite ni kufikia mikoa mbalimbali nchini na kulifanya shindano hili kuwa kwa ukubwa zaidi ya hapa tulipo, na uwezo huo tunao. Kwa hiyo tunatarajia shindano la Miss Tanzanite kwanza lisimame kama Miss Tanzanite lenyewe linalojitegemea. Yaani tunapomchukua mrembo akawe anawakilisha nchi kwenda hata huko kwenye mashindano mengine makubwa, akasimame kama Miss Tanzanite. Na tuna malengo makubwa zaidi ya kusaidia jamii kwa upana zaidi. Warembo nchini, napenda kuongea na nyie kwa muda huu. Kwa wale walioshinda na ambao wanatamani kuja kushiriki shindano letu la Miss Tanzanite. Kwa walioshinda, ninawahimiza wakawe kioo cha jamii, wakafanye mambo mazuri, wakarudishe kwa jamii kama walivyopokea majukumu. Yale ni majukumu, yani kuvaa crown sio kuvaa kwa ajili ya kwenda tu kupigania picha locations sijui wapi. Amepokea majukumu, wakaitumikie jamii, wakafanye kazi. Kuna makampuni mengi yanawatazama, wakafanye kazi vizuri, wakarudishe kwa jamii, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, tunatakiwa tusaidie jamii. Sisi ndio taifa la leo, tunatakiwa tusaidie taifa letu. Wasitegemee tu kwamba tunafanya hivi serikali tusaidie. Serikali imeshatusaidia. Imetusaidia, imetujengea shule, imetusaidia barabara, miundombinu iko vizuri. Sasa sisi warembo tuna kitu gani ambacho tunaweza tukasaidia serikali kwa uwezo wetu? Najua warembo tuna uwezo mkubwa wa kuisaidia jamii yetu na serikali yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tujitoe, tuwe wazalendo, twende tukaisaidie nchi yetu ikakue kwa kiwango kinachotakiwa. Tuna ubunifu mkubwa, tunaweza tukatumia ubunifu wetu kufanya vitu mbalimbali ambavyo vikawa ni msaada mkubwa. Warembo mlipo, nadhani huu ujumbe mmeupata. Na wale wanayetaka kujiunga na sisi kwa shindano lijalo, mnakaribishwa, nafasi zipo. Mjiandae vizuri. Tunapenda warembo walio wabunifu, warembo wenye kupenda kujifunza kila siku, kwa sababu kila siku tunatakiwa tujifunze mambo mapya na mazuri na yenye kujenga. Kwa hiyo ni swala kama hilo, tuwe wabunifu, tuwe wazalendo. Karibuni sana, urembo ni heshima. Endelea kuwashukuru. Kwa mfano Coca-Cola. Coca-Cola imekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye shindano letu. Kila mwaka, hakuna mwaka wametuacha. Ukiangalia hata mwaka huu wametupa maji makaton, wametupa soda za kila aina. Kwa hiyo warembo walikunywa maji safi na salama. Ukiangalia pia kwenye matangazo walitupa gari La Coca-Cola lile kutoka Kilimanjaro limezunguka mji mzima Babati. Wanatangaza tu wadhamini wote waliotusaidia. Ukiangalia hawa wanaitwa New Harambee Hoteli, walitupatia malazi. Warembo walilala hoteli nzuri na kisasa iko pale mjini Babati. Tuna Houghton Rich Printing wapo hapa Dodoma. Walitushika mkono sana. Kama mtaona jukwaa letu la mwaka huu lilikuwa limefana sana, lilipendeza. Kwa hiyo shukrani zangu zote ziende kwa waandishi wa habari, media mbalimbali waliotuunga mkono wote, tunawashukuru. Tunaye shule ile inaitwa Moria Paradise Kids iko pale Hanang. Kule kulikotokea yale maporomoko kule. Unapapata? Kuna shule nzuri pale. Watu walituunga mkono kila mwaka, hawajawahi kutuacha. Lakini tuna watu wanaitwa Dallas Jean. Jamani, vijana tusapotiane. Ukiona kijana mdogo ameanzisha nini kiwanda au nini, unaona anatusapoti sisi vijana, lakini anaajiri na vijana wenzake. Ni jambo zuri. Pekee nipende kushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa Manyara, halmashauri ya mji wa Babati, ofisi ya mkuu wa wilaya, wote walitusapoti na taasisi nyingine mbalimbali walitusapoti. Kwanza nipende kumpongeza misi wetu Priska Nangai ambaye ndio product yetu ya kwanza kabisa tunapoanzisha shindano la Miss Tanzanite. Kushinda top Zikomo Africa Awards Best Model. Kwa hiyo nimpongeze sana, ambazo zilifanyika hizo tuzo zilitoka huko Afrika Kusini. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo warembo wetu wameendelea kufanya vizuri. Lakini pia kuna huyu wa 23 Agape Anton, naye ameendelea kufanya vizuri na nafikiri sasa hivi bado atakuwa yuko kwenye masomo. Kwa hiyo nimpongeze pia mshindi wetu wa mwaka huu 2024, anaitwa Rose Dickson Makishe. Amefanya vizuri sana sana. Hivi karibuni tulienda kusali kwa baba yetu Nabii Mkuu Jodevi. Nikaenda na warembo wakasali, tukasali pamoja, tulifurahi sana. Lakini kingine niacha tu, tulipata nafasi ya upendeleo. Baba yetu alituahidi kupata chakula naye. Bwana ile ilitushtua moyo. Yaani unaenda unakaa na mtu wa Mungu Nabii Mkuu, unapiga naye story hivi mnakula. Yaani kwa kweli pale tulifurahi sana. Yaani mioyo yetu ilishtuka pa, kusema Mungu wangu, hii si ni kama kwenda kula chakula na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli ile nafasi tumefurahia sana. Lakini niendelee kumshukuru Nabii Mkuu kwa sababu amekuwa ni mlezi wetu sasa mzuri kabisa. Amekuwa anatulea kiroho, kimwili. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru, shukrani zetu za dhati zimfikie popote alipo. Na amekuwa ni mfano wa kuigwa jamani. Amekuwa akisapoti vijana mbalimbali bila kubagua wanatoka wapi, wanafanya kitu gani. Kama mtavyoona alisapoti wasanii kwenye tasnia yetu ya urembo ambaye tunaonekana kama ni wasichana ambao hawana maadili, lakini ametuelewa ni kazi tunafanya. Kwa hiyo ametusapoti vitu mbalimbali. Vingine mliviona nafikiri alitusapoti pesa, alitusapoti gari ambayo mpaka saizi ndo tunaitumia na warembo wote. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana, Mungu ambariki, ampe maisha marefu. Na wadau wengine mbalimbali wote mnaonitazama, mmeendelea kutushika mkono, kututia moyo. Nasi tunawaahidi kuendelea kufanya vizuri na makubwa mengi zaidi. Kwa hiyo napenda kuwaomba ushirikiano mkubwa Wadau mbalimbali waendelee kutushika mkono. Kipekee ninakuwa na moyo wa shukrani kwa sababu mmekuwa mkiendelea kutushika mkono kila mwaka, na ndio maana shindano letu limeendelea kufanikiwa kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo natambua mchango wenu mkubwa kwetu sisi Nataz Entertainment na waandaji wa shindano kubwa la Miss Tanzanite. Tunatoa shukrani za dhati, muendelee na moyo huo huo na Mwenyezi Mungu awabariki. Pale mlipotoa mkazidishiwe. Mkae mkao wa kula. Tumeanza kuandaa shindano lijalo kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mtegemee mambo mazuri na tunaendelea kuomba ushirikiano wenu uendelee hivyo hivyo, kwa sababu nyie ndio wafanikishaji wakubwa wa shindano hili. Hili shindano sio la kwangu wala sio, ni shindano letu wote.